Na mtazamaji, leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 26 mwezi Julai mwaka wa 2024, karibu katika taarifa zetu ambazo tumeweza kukuandalia leo. Langu jina ni Brian Ikologoli. Na mtazamaji, kabla tu tuanze taarifa zetu, tunaanza na swali la siku ambapo leo hii tumeona kwamba baada ya vigogo wa chama cha ODM kupewa nyadhifa ama kuteuliwa katika baraza la mawaziri naye Rais William Samoei Ruto, swali linasalia, je, unahisi kwamba chama hiki kitasalia kuwa na umaarufu? Zidi kutuma jumbe zako kupitia kwenye ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook @TVMagharibi, nami hapa studioni nitakuwa nazisoma. Na mtazamaji, nikisonga mbele nasema kwamba safari ya jamii ya Mulembe katika kutafuta umoja wa jamii hiyo ulianza enzi za marehemu Mzee Masinde Muliro, Moses Mudavadi, Kijana Wamalwa na wengine wengi. Hata hivyo, jamii inaonekana kwa asilimia kubwa kuwa na utofauti na mgawanyiko. Matokeo ya baadhi ya wanasiasa wa sasa yakionyesha wazi mstari wa mgawanyiko wa kisiasa ambao lazima urekebishwe ili kuleta pamoja viongozi kutoka mkoa huo wa Magharibi. Tumeona viongozi wa jamii ya Mulembe wakijitokeza wazi na kusema kuwa wameanza mikakati ya kuleta jamii pamoja. Ni nini haswa kinacholeta ama ni nini hasa kinacholeta kutokuwepo na umoja, na ni nini hiki ama kinafanya ama kitafanya kuleta umoja ama kitafanywa ili kuleta umoja katika jamii ya Mulembe? Leo studioni tutakuwa na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye atatusaidia kutegua kitendawili hiki. Na mtazamaji, taarifa ambayo inatufungulia awamu hii ni kwamba Rais William Ruto ametetea hatua ya kuwajumuisha wanasiasa kutoka upinzani katika baraza lake la mawaziri, akisema ni njia mwafaka ya kuleta taifa pamoja na kuafikia maendeleo. Rais ambaye amekuwa kwenye ziara pwani mwa Kenya ameelezea matumaini kwamba watakaopita kwenye msasa wa bunge na kujumuishwa kwenye baraza la mawaziri watafanikisha mipango ya serikali ya kutekeleza ahadi alizozitoa kwa Wakenya, huku akipigia debe waziri mteule wa madini na uchumi wa bahari Ali Hassan Joho akisema kuwa anatarajia ataboresha sekta ya bahari na kubuni nafasi za kazi.
Kazi na mimi kama waziri wa taifa letu la Kenya. Mumenipatia Salim Mvurya asimamie mambo ya biashara na investment katika taifa letu la Kenya. Hawa wangwana wawili kutoka Pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho atakuja kufanya hivyo hivyo. Pia sasa nimempatia huyu Salim Mvurya majukumu ya kusimamia mambo ya biashara, mambo ya industrialization ama viwanda na mambo ya investment katika taifa letu la Kenya.
As we speak, development cannot move without movement of politics. Hawa watu wote, Your Excellency, tunaomba zile kesi za wale walikuwa wameshikwa kiholela holela kwa sababu wanaandamana. Be true to your word and I know that you will do it. Drop those cases za wale ambao kwamba walioko pale.
Nilimwamini rais wetu kutoka mwanzo na mpaka sasa bado namwamini na naendelea kumuunga mkono. Anachokiona kule mbele mimi siwezi kukiona. Kwa hivyo nataka niseme na support, naunga mkono uteuzi wa kaka yetu Ali Hassan Joho ndani ya baraza la mawaziri. Naunga mkono uteuzi wa kaka yetu kakangu Salim Mvurya ndani ya baraza la mawaziri. Na mimi msihofu, mimi nipo.
Na tukisalia katika kaunti ya Bungoma ni kwamba wahudumu wa bodaboda wa eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, wametatiza shughuli za usafiri kwa kuchimba mitaro na kupanda migomba ya ndizi kutokana na ubovu wa barabara eneo hilo. Wananchi hao wenye ghadhabu wamesema kuwa wamechoka na ahadi na wanazopewa na wanasiasa mara kwa mara, wakisema kuwa wanakumbwa na changamoto kuu katika usafirishaji wa bidhaa na hata kuwapeleka watoto shuleni. Hata hivyo, wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuhakikisha kuwa barabara hiyo imerekebishwa haraka iwezekanavyo.
Hii barabara yetu kutoka Mabanga hadi Nalondo imekuwa barabara ya shida kabisa. Barabara bodaboda wetu wanaangusha watu kwa wingi.
Unabeba mtu unamwangusha, badala ya kulipe wewe ndio unamlipa. Sasa sisi tumechoka na mambo ya MCA, wanakuja hapo wanaongea mambo yao, wanakuja kutengeneza barabara hawatengenezi. Sasa tumefika hapa, mbunge naye anaita watu anasema ati wanakuja kutengeneza hawatengenezi.
Kitu ya kwanza MCA wanasema hii barabara hawaijui. Kitu ya pili wanasema mbunge ndiye nafaa asimamie. Mbunge alikuja akasema 1 week barabara imetengenezwa. Hadi leo hakuna.
Ukweli.
Gavana anapitanga hapa, akipita unafikiria ni risasi. Anapita akienda few hatumuoni. Gavana ukitaka vizuri, hapa ndio tulihesabu kura. Ukuje utengeneze barabara mahali ulihesabiwa kura.
Kwa sababu kuna kijana wetu aliendesha pikipiki akaangusha mama mmoja, na leo sasa wakamshika ati walipe huyo mama. Hiyo ndio tumeamua tukasema hapana, mpaka tufunge hii barabara. Kama hata gavana ukuji kutengeneza hii barabara, kesho tena tutaamuka mapema tufunge hiyo barabara karibu hata miezi 2.
Siku Machimbo tulimpea kura, hiyo siku hii barabara ilikuwa mbaya sana, na Machimbo akatuagiza ya kwamba hii barabara atatuwekea lami, na mpaka wa leo hakuna lami imewekewa. Sasa mimi nataka kuambia Machimbo, sisi hatutaki lami, tunataka atuwekee tu murram peke yake na barabara, sisi tutumie barabara.
Na kwingineko ni kwamba chama cha mawakili LSK na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanashinikiza uwajibikaji wa polisi huku wakiwataka kuacha kuwateka nyara watu wanapopaza sauti zao kutetea haki zao na kushinikiza uongozi bora nchini. Mwenyekiti wa LSK Faith Adhiambo amewataka maafisa wa polisi kuwaachilia waandamanaji wote waliokamatwa na kuwasilisha waliotekwa nyara na kufichwa kwenye maeneo yasiyojulikana.
Gotten, most of the people have now that challenge that they cannot come forward. I was quite disappointed by the statement by the Director of Public Prosecutions, because he should be giving statements instead of throwing his hands up and saying there's nothing he can do. He has an independent constitutional office and he cannot come and tell the people of Kenya that he's helpless. He should rack his brains and find solutions. How does he support these families to ensure that their statements can be taken, to also press the director of DCI to ensure that they carry out proper investigations, that if some of these families need witness protection, that they ensure that the same is offered, so that if they are serious about actually investigating and prosecuting some of these cases, we've been able to reach out to IPOA as the Law Society of Kenya. In some instances, families that are too scared, LSK will accompany them, or we can ask them to a comfortable place where they feel. We invite IPOA and LSK goes there as well. So the Director of Public Prosecutions cannot throw his hands up and say there's nothing that he cannot do. The reason why he does not have those statements is because they have not facilitated an environment that people can actually report. And most importantly as well is that the head of state spoke in his last speech saying the way they will support these families, ensure they get compensation. Most of these families, apart from those who even have lost their loved ones, some who have been injured are still struggling. We're seeing people holding harambees to bury their dead. We're seeing people holding harambees to be able to treat their loved ones that were injured because of police brutality. Let us actually see tangible action. Let us see the head of state coming out and setting, even if it's a kitty, or how will they ensure that they'll compensate most of these victims? Because the reality is the current environment and the consistent conduct of the National Police Service to use excessive force and the issue of the continued disappearances does not give people confidence in the National Police Service. We need to see the director of DCI ensuring that he carries out proper investigations to ensure Kenyans that they're actually serious with holding rogue police to account. We used to have the Internal Affairs Unit. We don't know how much work they're doing that they can also help in the investigations to ensure that members of the public can gain back that confidence that if you go to report your case, you will not be called at the side to be threatened, or your loved ones won't be threatened, or you may end up disappearing as well, because that's the biggest challenge we're having, because without evidence, we cannot support cases for prosecution of those perpetrators.
Na kwingineko ni kwamba mwanaharakati Boniface Mwangi na wengine wanne wameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 20,000 kila mmoja. Mahakama ya Milimani ilitupilia mbali ombi la maafisa wa polisi la kuwazuia kwa siku 21 ili kufanya uchunguzi zaidi. Wanne hao walikamatwa siku ya Alhamisi wakati wa maandamano katikati mwa jiji la Nairobi kwa kumbukumbu ya vijana waliouawa wakati wa uvamizi wa bunge tarehe 25. Maafisa wa kitengo cha upelelezi cha DCI walikuwa wamewazuia watano hao wakisema walikuwa wakichunguza madai ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, uhalifu wa kimtandao, mikutano haramu na uchochezi. Polisi wanadai Mwangi na wengine walikuwa wakisambaza mashati ya mabango yenye ujumbe wa kuchochea.
Situpewa nafasi hapo tupite.
Na tukiachana ni kwamba askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria ameonya wanasiasa dhidi ya kutumia nafasi iliyojitokeza kufuatia maandamano yanayoongozwa na vijana wakitaka mabadiliko nchini kujitafutia vyeo. Muheria amezungumza katika kaunti ya Nyeri na kuwataka wanasiasa kusikiza malalamishi wanayotoa vijana na kufanya uamuzi utakaoponya serikali kutokana na madhila yanayoikumba.
Dialogue seems to have gotten the idea like, what is the share that I get? What's in this for me? No, it's an inclusive discussion, conversation, where I listen to what you have to say really. And when I listen, I make it mine and find how can I find space for what you've told me in my discourse and in my action. That's what this country needs. Inclusive conversations are deep listening to people who don't think like you, deep listening that is broad, that is beyond leadership of politics, that is with the corporates, that is with religious leaders, that is with the young people, that is with the workers, that is with the journalists. It's an inclusive conversation. It cannot be an instrumentized dialogue. Integrity is also hearing not what you want to hear, but hearing what is being said and allowing yourself to be critiqued, criticized, corrected, and suggestions to be made to you. Suggestions that may not be according to your way of thinking, but yes, will help to build this noble and great Kenya that all of us really are longing.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kule Nyeri inanipa fursa ya kuingia mapumziko, ila nikwambie kwamba zidi kucheza Loto kwa kutuma kati ya shilingi 50 hadi 2000 kwa paybill 777000, account nimeweka sasa, na nishakwambia amount weka kati ya shilingi 50 hadi 2000, nawe utatangazwa kwa mshindi wetu. Kumbuka kwamba asilimia 52 ya hela unazozituma zinaenda kwenye Lotto Foundation kusaidia wasiojiweza. Usiende mbali, maanake narejea na kusoma baadhi ya jumbe za swali la siku.